Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Amu TV, jina langu ni Fahim Abdalla Bab Fahim, na leo hii katika baraza la spoti tutakuwa na mgeni mwingine ambaye ni chairman ama mwenyekiti wa FKF Lamu County, si mwingine bali ni Fuad, na tutaweza kumjua mingi zaidi naye tukiweza kupiga story katika baraza letu la spoti. Wacha nimkaribishe ajitambulishe yeye ni nani na cheo chake ni gani, na tuambie tu mawili matatu kulingana na FKF na spoti hapa mjini Lamu. Karibu.
Asante sana, shukran Mr. Babu Fahim. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nasema namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia leo siku kama leo kuwa kama hapa, kwa sababu si werevu wetu wala si kujishughulisha kwetu, bali ni kwamba ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Hii imeingiliana tu tukaweza kupatana. Hiyo nasema shukran, na Mwenyezi Mungu pia awabariki, akubariki na timu yako, kwa sababu hii mwanzo wa wewe kuileta hii TV Lamu, kwa sababu haija happen, haijatokezea kitu kama hichi. Kwa hivyo ni furaha kubwa kwetu kuwa na chombo cha habari na kuweza at least kuangazia masala ya sport.
Haya, asante sana. Huyo ni Fuad ameweza kutuambia haya mawili matatu, ameweza kumsikia na pia sisi tunasema asante sana. Naam, sasa tukiweza kuzungumzia swala zima ni kwamba kabla hatujaenda mbali ni kwamba kuna timu moja ambayo ni ya Lamu County ambayo inawakilisha Lamu County, pia timu ya Deep Sea ambayo iko katika Division 2. Labda waweza kutuelezea vipi ilivyoanza mpaka ikafika katika Division 2? Kama FKF chairman lazima utakuwa na hizi habari. Labda kuna watu wengine hawajui kamwe kama Deep Sea iko katika FKF inacheza Division 2. Labda wanajua tu ni wanachezea tu hapa hapa Taifa ama Sports, kitu kama hiyo. Labda wajuze watazamaji wetu pale wajue kwanza Deep Sea iko hatua gani kwa sasa.
Asante sana Mr. Babu Fahim. Kwanza kwa majina mimi naitwa Fuadi Aliadi na mimi ndiye interim chairman wa Football Kenya Federation Lamu County. Na hii federation ama FKF ni chombo ambacho kinaangazia masala ya football takriban Kenya mzima, na Lamu tumepewa hii fursa kwa sababu Lamu hatukuwa na uchaguzi. Tumepewa fursa ya kuweka interim, ya kuweka ligi ili kusudi watoto wetu waonyeshe vipaji vyao na tupate ule mwelekeo wa kupanda ngazi ya kuonekana hapa kwetu county na regionally na taifa na jumla na kimataifa. Na kwa hakika hii ni fursa adhimu ambayo nilipewa na president wetu Nick Mwendwa, ambao alikuwa uongozini na kidogo kukawa kuna na allegations zake, lakini I hope next week atarudi kwa ofisi na mambo yote atakuwa shwari. Hilo namshukuru na entire cabinet yake ya NEC members. So tumepewa hii fursa ya kuweka hii ligi Lamu County kwa sababu tuweze kuwa katika miongoni mwa kujulikana katika nchi ya Kenya kwamba Lamu County yacheza football na inajulikana na Kenya Football Federation. Ndiposa sasa tukaweza kuweka hii ligi ya county. Tukaweka hii ligi ya county na tukazijumuisha klabu karibu takriban klabu 20, 10 kutoka huku mainland na kutoka island. So zikaanza, tukaweka county league na sub county league. So katika county league tukawa kwa hakika ile pesa ya kulipia hii kwa affiliation na registration kwa county league ni shilingi 21,500 na kwa sub county tukaweka shilingi 11,500. Hii sisi ni national league, entire county zote ambazo structure yake yazungumza affiliation na registration, hiyo pesa ni hivyo. So Lamu kukakawa hizi timu zetu hazina wadhamini, Babu Fahim, hazina wadhamini kabisa. Tukaona ni afadhali tuweze kuweka kiwango cha chini ili kusudi hizi klabu zetu ziweze kuingia katika hii ligi na ziweze kucheza hii ligi. Ndiposa tukakubaliana na wale executive wangu tuliochaguliwa pamoja, tukakubaliana kila klabu ya county italipa shilingi 5,000 instead kulipa shilingi 21,500. Hizo zasimamia affiliation na registration na kadi na plus na Mastercard, zote zasimamia hiyo shilingi 21,500.
Ndiposa hizi klabu ambazo zenye uwezo kidogo kama kina Deep Sea na kina Shela na kina hawa kina Crocodile na kina Litihadi, ndiposa zikaamua so kujiunga na hii ligi kusudi at least tuwa promote hizi talent, our talent players. Tukaamua tukashikana na wao, wakalipa hizo pesa 5,000 kila club, tukawatengezea kadi, tukawatengezea faili, tukawapatia affiliation certificate ili kusudi national office zijue ni klabu ngapi tumezisajili katika ile ligi ya county. So tukapata kama takriban klabu 15. So zikachezwa, zimechezwa hizi ligi alhamdulillah mpaka imemalizika. Ikimalizika tumeweza kumpata Deep Sea, yuko pale top, ameng'ang'ana kutoka sub county akaenda county, na kwenye county ndo akaperform akawa yeye uko top, yeye na Nyundo. Wa kwanza ni Deep Sea na wa pili akawa ni Nyundo. So tukawazawadia yule mshindi wa ligi ambao alikuwa kwa top, tukamzawadia yeye ile last 2021, tukamzawadia yeye, tukamzawadia na Nyundo. Alafu sasa tukazipromote hizi timu kuzipeleka regional. Regional ni timu ambazo zatuwakilisha sisi Lamu County, ambazo regional kuna county 6 za teza regional. Huku kwetu tunaita North Coast. North Coast ni Lamu County, ni Tana River County, ni Kilifi County. Hii ni North Coast. Alafu ni zone A. Na zone B kule kuna Kwale County, kuna Taita County na kuna Mombasa County. Kule ni zone B. So zimecheza, imewahi sasa tukazipromote hizi klabu mbili, Deep Sea na Nyundo, zikaenda kule regional. Wamejaribu hawa watoto, kwa hakika hatukupata mfadhili wowote, wametoa pesa zao. Ambapo trip moja Babu Fahim, nikikwambia kutoka hapa wewe kuelekea Kilifi na timu yako ni around tuseme takriban ni 80,000 go and return. Manake lazima ukienda kule utacheza Jumamosi saa 9 na utacheza Jumapili saa 4 utarudi zako. Unaona, so utalala one day ili kupunguza ile casting cost. Kama tuliweka Jumapili jioni, ingalibidi na ile Jumapili watu wafanye nini? Walale. Na alhamdulillah twashukuru wamewahi kusafiri hizi trip zote, hakuna trip hata moja wametoa walkover. Yaani hii walkover ni kwamba hukuparticipate, hukwenda kule kucheza, bali hizi timu za North Coast zimetoa walkover, hazikuweza kuja hapa kwetu kucheza, zimetoa pointi hapa. Lakini nashukuru Deep Sea na Nyundo hawakuweza kutoa pointi yoyote, wamekwenda na challenge zao, wamefika kule Marekani ambao ni sehemu za Rabai, Kaloleni, kucheza na kina Bengo. Wamefika Tezo, Kilifi, wamecheza na kina 11 Striker. Wamefika Malindi, wamecheza na kina Furunzi. Na performance yao kila wakicheza kule, wajua Babu Fahim, timu zetu zikienda nje kupata ushindi huwa dharubu, lakini wameng'ang'ana na home team. Hakuna hata timu moja ambayo imekuja hapa haikufungwa na Deep Sea. Timu zote zilokuja hapa zikiwa hapa nyumbani, Deep Sea wamechukua point. At least tuseme Nyundo kidogo ilikoko wako dhaifu, wakifungwa fungwa kidogo, lakini tunashukuru Deep Sea wamefanya well excellent 100%. Timu za nyumbani zote wamechukua point, na hiyo ni kitu fahari kubwa kwetu sisi. Alafu sasa walipokuwa sasa wako pale juu, kulitokea kidogo tafahum, hatukuzielewa kwa sababu twajua Deep Sea ndio alikuwa wa kwanza katika hii North Coast. Muda tuambiwa Deep Sea alikuwa na kesi ya Furunzi na 11 Striker, sijui alifanya dhambi, hatukuelezwa, wameteremshwa wa pili. Hatukufa moyo, tukawaambia watoto jamaa, endeleeni. Kwa hivyo wakakubali, lakini pia tukawa congratulate wale ile committee ambayo ya regional, pia wakafikiria Deep Sea kuwatoa au kuwapeka mini league itakuwa kama kuwadhulumu kwa ile performance yao, wakaamua wawapatie ticket direct ya kwenda Division 2 wao na Furunzi. Furunzi wakaweka wa kwanza kule, alafu na Deep Sea wakawekwa wa pili, na mashallah wameingia pale, tumesikia raha. Maana yake saa hii ninavyokuambia Deep Sea haituwakilishi sisi tu watu wa county, yawakilisha Coast Region, yawakilisha Lamu County, Tana River County, Kilifi County, Kwale County, Taita County na Mombasa County. County ngapi? Sita za tuwakilisha. Deep Sea haiwakilishi tena Lamu County. Ilikuwa ikiwakilisha Lamu County, tulikuwa tuko pale regional wakati ule wakituwakilisha sisi. Sasa huwakilisha jimbo la Pwani Deep Sea kufika pale, na tumefurahi, na ni mara ya kwanza haijatokea hapo kwa Lamu kupeka timu mpaka kwa Division 2. Kwa sababu nini? Kuna step mbili mpaka kuingia kwenye Premium League ile yatezao kina Gor Mahia na kina FC Leopard. Deep Sea bado step mbili kupanda pale, kwa sababu tuna Division 2, Division 1, si tuko Division 2. Tukitoka hapa tuenda Division 1. Tukitoka Division 1 tuingia National Super League NSL. Ukitoka National Super League waingia Premium League, ushafika pale kileleni. Unaona? So ni fahari kubwa kwetu, na nawaomba mimi kitu ambacho nakiomba Babu Fahim, naomba wadhamini. Wadhamini kweli, ikiwa mtu apenda mpira awaangalia watoto hizi talenti zao, wataka kweli hawa watoto wainuke, wataka kweli hawa watoto watoke kwenye haya madawa ya kulevya, basi washike hizi timu at least waweze kuziinua kifedha, kwa sababu timu hazina ufadhili. Hawa mpaka kufika hapa Babu Fadhili, hakuna mfadhili hata mmoja ameweza kusimama na Deep Sea akaweza kuisaidia edha kwa gari ama malazi ama kwa chakula. Ni wao wenyewe wale watoto, wao wenyewe watoto wameng'ang'ana kutoka county kwenda regional mpaka sasa division 2. Na division 2 ni regional sasa, inter regional. Sasa sisi tutacheza na Garissa ambayo iko North Eastern. Timu ya Garissa itakuja Lamu, timu ya Moyale itakuja Lamu, timu ya Machakos itakuja Lamu, Eastern and North Eastern. Hii ni zone ya Eastern and North Eastern. Mombasa pia zitakuwa zinatuwakilisha pamoja, pia nao zitakuja Lamu. Kwa hivyo hii ni fahari kubwa kwetu. Kwanza ni mara ya kwanza kupata timu kutuwakilisha katika Division 2. Hatujawahi kupandisha maisha yetu, hii ni first time. Pili, tutatembelewa na wageni. Mpira wajua ni ndio njia ya communicate, ya kujuana na watu tofauti. Tutatoka wengine wenye wa Garissa hawajui Lamu, watakuja kuijua safari hii. Watatoka kutoka Moyale, watusikia Lamu tu kuna punda, kuna maboti, kuna nini, lakini this is the time watakuja kushuhudia kuna kweli kuna na talent watoto wacheza mpira. Hiyo itakuwa at least tumeweza kuinua kipawa chetu cha watoto wetu na vile vile kuwapatia hizi club opportunity wale watoto wenye talent waweze kuchukuliwa mbele. Kwa mfano saa hii tuna kama watoto wawili wanacheza sasa regional nyingine. Tuna kama Abdul Shukuri, unamfahamu vizuri ule kijana. Sasa hii uko Kajiado County, uko county nyingine, sasa hii alipwa which is ni proud for Lamu. Tuna Aba ni kijana ambacho tulimtukua Ngomeni akaja hapa akateza na amejulikana. Sasa hii uko Progressive yuacheza Division 1 ambao pia amepiga step. So kuna na wengi wingi wingi hapa ndani yake, lakini hawajapata ile exposure ya kwenda kuweza kuonekana kule. So ni fahari kubwa na ni matumaini yangu mimi kama chairman wa FKF Lamu County tuweze national office iweze kutuangazia ili hawa watoto waweze kupata hizi opportunity za kwenda trial Bandari, Sofapaka, Gor, unaona, na hata za ng'ambo kama yule mwingine aliyokwenda Faisal. Faisal huko Faransa sasa hii na amekwenda akiwa sisi ndio tumemsupport kama FKF kwamba huyu kijana alikuwa yuacheza ligi yetu na tulikuwa mrecognize na akajulikana, na sasa hii wacheza kule. Kama Sauda yacheza Queen Park Rangers ile ya wanawake, amechaguliwa pia kupata ile fursa ya kwenda wapi? Faransa. Unaona, sasa hii amekwenda, lakini akawa na matatizo na madhake, amepewa ile nafasi ya kurudi, lakini atarudi na ameonekana uko kwenye top 11. Sasa hii ako kwenye top 11 na tunatarajia yuenda ku sign contract sasa hii na ile timu ya Faransa. So kuna na wengine, lakini mpaka tupate kile chombo cha kuonyesha kwamba hawa ndio wastahili wapewe zile nafasi. Lakini yote hayawi yote tisa kumi ni county government, serikali yetu ya county na wadhamini hawa wapenda mpira.
Wasimame na hizi timu waweze kutusaidia. Kwa mfano hapa tuna KCB, ni shirika parastol hizi la serikali, sio? Tuna DTB, tuna Kenya Power Light, zote ni taasisi. Tuna majlisi kule, wako wadhamini ha? Lakini sasa mpaka wapate nguvu na serikali yetu ya kaunti kupitia kwa Timamy, gavana wetu Timamy, wale watu wakipewa barua wasaidieni hizi klabu, kwamba sisi tutasaidika. Watapewa udhamini wa transport, watapewa accommodation, kama tuseme ni kitu chochote, ni jazi, unaona, kama KCB waweza kutoa jazi zao wakaweka brand yao wakawapatia watoto kwa mwaka mzima, wakasponsiwa na wengine na wengine na wengine, ushaona. So hiyo ni kitu cha kwanza, ni fahari ya kwanza kwamba sisi already tushapeleka timu kule kwa regional. Pili, tuna timu sahihi yatoka county yaelekea regional kumreplace nani? Kumreplace Deep Sea Crocodile. Si tumemaliza juzi finali, tusha promote. Sasa hii Crocodile sasa ndio atachukua nafasi ya Deep Sea naye kuingia pale regional kuturepresent sisi kama Lamu County, which ni fahari kwetu. Takuwa already tuna timu ngapi? Tuna timu tatu. Moja ya tuwakilisha Division 2 ambao ni Deep Sea, yawakilisha Coast Region Deep Sea. Alafu Nyundo na Crocodile watakuwa watuwakilisha sisi kama Lamu County. Lakini yote tisa pale pale narudi, 10 ni county government iweze kuzisaidia kuzishika hizi timu kuinua hawa watoto wetu.
Haya, asante sana Bwana Fuadi, mwenyekiti wa FKF upande wa Lamu County. Na mpenzi mtazamaji, ni kwamba haya yote huwezi kusikia kwingine isipokuwa katika Baraza la Spoti ndani ya Amu TV. Ameweza kuzungumzia mengi na mengi zaidi, na mimi pia ningeongezea ni kwamba basi tuweze kuwashika mikono watoto wetu hawa ili tuweze kusonga, mpira uendelee na vijana waoneshe talanta zao ili waweze kusaidika kimaisha. Labda niweze kumalizia tuna kauli ya mwisho kutoka kwa chairman hapa ili tuweze kumaliza kipindi chetu cha Baraza la Spoti. Labda kauli yako ya mwisho kwa wachezaji na kwa Lamu County, na vile vile tumesikia kesho kuna game ya Deep Sea inaenda kucheza dhidi ya Omax. Labda neno lako la mwisho kwa sekunde 30 hivi kuambia watazamaji wetu ni gani?
Mimi langu la mwisho ama hii la kupewa hii fursa ya mwisho ni kwamba kwanza nawaomba watazamaji wote na wale washikadau, kila mmoja ako na hamu ya hii ball aje kesho sports ground aweze kuwashabikia hii Deep Sea iweze at least kuibuka na ushindi. Hilo ndilo la kwanza ambalo at least watatutia morali. Pili, na washauri county government wasimame na hii klabu na hizi ambazo ziko juu waweze kupata sponsor, wawekeze sponsor hao watoto, watawapatia morali na motisha. Tatu, pia county government si hatuna ground, watu angalie ile ground ya sports ile yauzwa sahi. Tafadhalini namuomba mimi governor asimame atununulie ile ground ya sports, ndio legend ground, sote tumepita pale. Miaka ya nyuma ilikuwa kuna clubs kina Horohoro, kina Diploma, kina Al-Nasir, kina wote tumecheza pale na tumekwenda mpaka regional kule, lakini ile ground ilikuwa ni ground standard, lakini sasa hii imekufa, haina fence, haina chochote. Leo county government ikitununulia na ikitupigia fence itapata gate collection, klabu zitakuwa zaifaidi kupata pesa, chama chapata pesa, watakuwa watukuza sisi kimpira. La mwisho nasema FKF, nawaambia ndugu zangu, FKF ndio ngazi peke yake ya kupanda katika hii stage ya mpira, kwa sababu FKF ni Football Kenya Federation ambayo independent, ina rais wake. Hakuna association. Association ukitaka kuambiwa association iko, lakini ni zama za kina marefari na macoaches, hiyo ni association. Na ikiwa kuna Sport Act registered, national team, national office ya federation imekuwa comply na Sport Act. Kwa hivyo sisi klabu zetu za FKF zichezao sub county na county league na regional hakuna wana comply na Sport Act, sababu sisi registration yetu yote ni moja kutoka kwa FKF. Basi kwa hivyo naambia ndugu zangu, tusidanganyike wala tusihadawe. Ngazi ni FKF ya kupanda, na wameona wenyewe kwa macho yako.
Kwa haya machache nasema nimewashukuru ndugu zangu, na tuwe na mchana mwema, na kesho tukupateni uga wa sports ground. Asante sana Babu Fahim.
Haya, asante sana. Naam, mpenzi mtazamaji, ni kwamba tumeweza kusikia hayo. Basi mimi sina ziada, naweza nikutia chumvi ni karibu chakula. Hayo tulizungumziwa ndo matamu tuweze kuwasikiliza inshallah.